Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
I think kwamba kila mtu anamfahamu Rita. Huyu ni mrembo ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Simba la Masimba, namzungumzia Diamond Platnumz, si ndivyo? Na of course alitrend sana kipindi cha nyuma hivi wakati wapo kwenye mahusiano, na mara baada ya kuja kuachana kulikuwa na kashikashi nyingi sana kati ya Rita pamoja na Zuchu na vitu kama hizo, sijui umenielewa. Sasa kupitia kwenye upande wa Insta story kule, Rita amepost akasema kwamba sio ombi ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu, nia yako uniharibie sio? Alafu akaweka alama kama ya kuuliza hivi, alafu akaendelea kusema kwamba wewe si umeoa au? Anauliza, alafu akaweka alama ya kuuliza akasema kwamba na wewe kinuka mkojo unairinga na ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asinitumie ndugu zake, simtaki. Unaona? Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote na huyu mwanaume, nimesha move on na maisha yangu. Sasa endeleeni, nitawarudisha Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. Hiyo ni post ambayo aliposti Rita kule kwenye upande wa Insta story, na tunafahamu kabisa kwamba Rita alishawahi kuwa na mahusiano na Nasib Diamond Platnumz. Sasa huu ujumbe watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba huu ujumbe umeenda kwa nani, lakini this shows ni kwamba huu ujumbe umemlenga Nasib moja kwa moja straight, kwamba Nasib kapewa taarifa na Madam Rita hapa, namzungumzia Rita kama Rita huyu, yes, ndo kamlenga Diamond kupitia kwenye huu ujumbe kwamba aache kutumatuma watu ambao wanaenda kwenda kujaribu kama kumplease warudiane na vitu kama hizo nini, sijui umenielewa. Yeah man. Sasa amesema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano yake na hataki watu waendelee kutumwa kwenda kwake kwa ajili ya kusuluhisha chochote kile. Tayari amesha move on. Niambie wewe mtazamo wako ni upi juu ya hiyo post hapo chini kwenye comment, alafu mimi nitakuja kusoma comment ambayo utakuwa umetuandikia. Hii ni Kasako Media na mimi ni 24/7 Sharks. Ciao.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.